Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Of course siku zote mabadiliko ni kitu ambacho hakikwepeki, na bahati nzuri wajumbe wote pamoja na kwamba kabla hata mwenyekiti alivyokuwa hajazungumza tayari walishakuja na taswira ya kuwa na mabadiliko. Na bahati nzuri pia kwa Yanga mabadiliko haya kuelekea kwenye kampuni yalishafanyika kwenye katiba. Kwenye katiba ya Yanga tangia wakati ule Yanga asili na Yanga kampuni, tayari kampuni ilikuwa imo kwenye katiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa tayari kwa kiwango fulani uelewa huo upo. Kwa hiyo haikuwa kazi sana kwenye masuala ya mabadiliko ya katiba. Changamoto kubwa ilikuwa ni swala la mwenyekiti, na ndio umeona ajenda ya mwisho ambayo ilikuwa ni aidha mwenyekiti yupo au hayupo, lakini kama ulivyoona wajumbe wote, wanachama wote bado hawajaridhia kule kujiuzuru kwa mwenyekiti, kwa sababu kuna katiba. Katiba inaelekeza kwamba mtu ambaye nafasi kama ya mwenyekiti anapokuwa akagombea, basi ni mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya mwisho ambao ndio wamiliki wa klabu. Kwa hiyo umeona wanachama hawajaridhia. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa mujibu wa katiba sasa hivi katiba ya Yanga inatamka kwamba mwenyekiti wa Yanga ni Yusuf Manji kwa mujibu wa mkutano mkuu, makamu mwenyekiti ni Clement Sanga, na ndio azimio ambalo limetoka la mwisho katika mkutano huu wa leo.
Lakini kumekuwa kuna minong'ono baada ya uamuzi huo wa Manji kurejea tena kama mwenyekiti. Watu wanadai kwamba kwa nini hajaja mwenyewe kuzungumza na wanachama, kwa nini uamuzi huo na nini nafasi yake kwenye klabu.
Sasa ilivyoripotiwa, si umeona ameripoti pale mwenyekiti alikuwa anasoma kwamba mchakato ule mara ya kwanza baada ya yeye kuandika barua ilikwenda kwenye wenye viti wa matawi hawakuridhia, ilipotoka pale ikaenda kwenye Excom, Executive Committee, hawakuridhia. Kwa hiyo ultimate authority, watu wenye mamlaka ya mwisho ni mkutano mkuu ambao ndio.